Anavyojiita tembo, anavyojiita kwamba ni kwamba
Na ana lolote, na ana lolote.
Basi huyu akifa ikiwa hajatubu, basi hana maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni motoni tu moja kwa moja.
Au vipi bwana?
Hivyo ndivyo ilivyo na ukweli ni huo.
Ipo siku ataiacha hii dunia na dunia itamzonga na itamuuliza, na ndo hapo atakapojua kwamba yeye ni jeshi au ni tembo.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Naitwa Alidi.
Hey, mambo ni moto kweli, yamepamba moto kweli kweli, kwamba Rayvanny na Harmonize Konde Boy wana bifu kubwa sana. Rayvanny anakuambia ana picha zile chafu za Harmonize Konde Boy na Paula mzee.
Hilo sidhani kwa sababu unajua katika kati ambao labda mtu unaweza ukajikuta kwamba ili kujiproud au sio, unaweza ukakuta unamchafulia mwenzio kwa kutafuta kiki, si unajua tena. Maana kiki hujua kila kitu. Unaweza ukakuta kwamba anafanya hivyo kutafuta kiki ili kumchafulia mtu mwingine.
Lakini unapokuwa unaona mienendo ya Rayvanny, mienendo ya Harmonize Konde Boy, wanapokuwa wanaleta vuguvugu hili na wote wanafanya mziki wa Bongo Flava, inaleta picha gani kwa mashabiki zao ambao muda mwingi sana wanafuatilia kazi zao?
Yaani kwa muono wangu mimi labda ninavyoona kwamba kwa vitu kama hivyo sio issue sana, kwa sababu wale ni wasanii, na maana kwamba na wasanii kioo cha jamii, umeona, na maana watu wengi wanakuwa wanatazama. Sasa ina maana wao wanashindwa kufanya kazi za kimuziki, na maana sasa wanakuja katika vitu ambavyo viko tofauti. Ina maana kwamba wanafika stage kwamba wanatupiana vijembe ambavyo havina msingi wowote, yani kiangalia.
Kipindi kile Rayvanny aliingia kwenye mahusiano na yule mtoto Paula, lakini Harmonize Konde Boy alikasirika kweli na kumvaa Rayvanny kwamba kwa nini Rayvanny umeingia kwenye mahusiano na mtoto wangu wa kambo ambaye ni Paula. Sasa hapa sasa tunaona Harmonize naye aliamua kumtongoza Paula. Huoni kwamba sasa hapa kama kuna kitu kizito kweli hapa katikati?
Yani kiukweli labda niseme tu kitu kimoja kwamba ni msanii mkubwa, umeona, alafu katika muonekano wake anafanya vitu ambavyo viko tofauti, kwamba yani kijamii kwamba atamwangalia tofauti yani hivyo yani.
Kwani Rayvanny na Harmonize Konde Boy ni nani ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Kwa kipindi hichi ina maana kwamba anayefanya vizuri ukija kumwangalia kwamba Harmonize yuko vizuri Konde Boy, kwa sababu yeye ina maana sasa hivi kwamba amebeba pia washabiki wakubwa, hususan kwamba toka alivyoondoka katika kundi la Wasafi, ina maana kwamba amefikia stage kwamba kujibebea wale, yani ina maana mashabiki, ikiwa kwamba kwa ni upinzani kati ya yeye na bosi wake aliyokuwa zamani Diamond, umeona, ina maana kwamba hicho alichojitoa, ina maana mpaka anafika stage hiyo, ina maana kwamba amejibebea gumzo la shabiki yani.
Ukiangalia kati ya Rayvanny na Harmonize Konde Boy, ni nani ambaye anatakiwa ajishushe ili mambo yaishe, waache hizi bifu ambazo zinaendelea kwenye mitandao kuhusu mahusiano yao, kuhusu huyu mtoto Paula na Kajala?
Yaani mimi nilichokiona kwamba labda zaidi ina maana kwamba yeye Harmonize ndo angetakuwa ajishushe. Kwa sababu Harmonize yeye ina maana kwamba yeye ndo ana mahusiano na mama la mtu, umeona. Kwa hiyo ina maana kuwa na mahusiano na mama yake yule msichana, ina maana kwamba yeye angetakuwa awe mpole, na kama labda mahusiano ya kimapenzi, ina maana kama mtoto wa Kajala, ina maana kaamua kwenda kwa Rayvanny. Ina maana kwamba ni mahusiano kwa sababu yeye ana mama, basi yeye naye amwachie mtoto akiwa na Rayvanny hivyo.
Hivi Paula anatakiwa aingie kwenye mahusiano na nani kati ya Harmonize na Rayvanny?
Yaani mahusiano yake ina maana angetakuwa awe na Paula, atakuwa na mahusiano na Rayvanny. Kwa sababu yeye Harmonize si kwamba ana mahusiano na mama yake. Kwa hiyo ina maana kitu kibaya ni kwamba kitu ambacho hakiwezekani kwamba Paula aje leo hii kwamba awe na mahusiano tena na Harmonize, ikiwa Harmonize yuko ni babake. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu ambacho hakiwezekani.
Baba wa kambo.
Babake wa kambo ya.
Ni baba wa kambo aliamua kurusha mistari.
Sasa ina maana kwamba yani yeye kitu alichokuwa anakifanya yeye ina maana kama kitu uchafu naita, umeona? Kwa sababu huwezi ukatembea na mama la mtu afu hapo hapo uje useme kwamba tena utembee tena na mtoto akawa, yani ina maana kwamba kitu ambacho kiko tofauti.
Harmonize anasema kwamba Wasafi ndo wanamchafua yeye Harmonize. Hivi ni kweli kwamba Wasafi wanamchafua Harmonize na kumsemea mambo kama haya ambayo yanaendelea?
Kwa hilo mimi bado sijafahamu, labda kwamba labda Wasafi kwamba atumie kwamba kumchafulia kwa jina kama hilo, inakuwa sio kweli. Na unajua kitu kinachozungumzika unajua siku zote lisemalo lipo.
Na kama alipo basi linakuja, umeona. Kwa hiyo inawezekana kwamba labda kweli Wasafi wanatumia hivyo kwamba kwa kumchafulia, au huenda tu kwamba anajua, umeona. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo siwezi kuliwekea mkazo kusema labda ndio, labda Wasafi wanafanya hivyo, sio kweli.
Harmonize anavimba kweli kweli, unaizungumziaje?
Yani hayo ukija ukiangalia kwamba labda kama matisho, kwa sababu anavyosema kwamba yeye tembo, anavyosema labda yeye anatoka Tandahimba, na maana hiyo vitu tofauti, umeona. Hususan kwamba labda kama atakuwa anasema vitu kama hivyo, hata mpinzani wake mwenyewe anajiita Simba, umeona. Kwa hiyo na maana yeye tembo yeye Simba, na maana kwamba vitu ambavyo viko tofauti, umeona. Kwa hiyo yani hivyo majina tu kujipa, yani kujiproud, lakini sio kihivyo.
Wewe Harmonize anajiproud.
Anajiproud tu.
Hana lolote kabisa.
Hana lolote, kwa sababu kama yeye anajiita kwamba tembo, jeshi, na maana kwamba yule naye anajiita Simba, umeona. Sasa uone kwamba vitu ambavyo viko tofauti.
Harmonize na DiamondPlatnumz ni nani ambaye anavimba zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kwa kuvimba mimi naweza nikasema kwamba labda kutokana kwamba na maneno ambayo yanaendelea kutokana na maana kwamba Diamond na Harmonize, umeona. Mimi naweza nikasema Harmonize anavimba zaidi kwa sababu kwamba yeye naona kama anavimba, na ndio maana kama hivyo anavyojiita tembo, anavyojiita kwamba yani kwamba anajipa majina yale mayani makubwa, umeona, ambayo sio. Ikiwa kwamba yeye bado kwamba kwa Diamond, kwa Diamond.
Lakini ukiangalia maoni yamekuwa mengi sana kwamba Harmonize anavimba sana kwa sababu anajua siri nyingi sana za pale Wasafi, kwamba Wasafi labda wanaloga. Sasa Harmonize anajua kwa sababu amekaa sana pale Wasafi, ndio maana anavimba sana kweli kwamba bwana mitembo kweli.
Hamna hizo changamoto tu za kazi, kwa sababu una maana kwamba asili ujue kama mtu alokupo nayo huwezi jua, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia unaweza ukakuta kwamba pia wapo watu wanaojua kwake, umeona. Kwa hiyo akisema kwamba kutokana kwamba labda anajua kwamba Wasafi labda analoga au labda namna gani vipi siri, hamna, hiyo ni kawaida tu katika harakati za kutafuta.
Sababu Harmonize amemblock chawa wa DiamondPlatnumz. Tunamfahamu chawa wa DiamondPlatnumz?
Anafahamu ndio.
Anaitwa nani?
Chawa Platinum nani huyu? Jina lake kidogo limenitoka.
Baba Levo.
Babale, umeona. Lakini sasa ina maana kwamba yeye Harmonize, ina maana kwamba yani yeye ndio maana nakwambia hivi, yeye anatafuta vitu kama kitu kinachoitwa kiki, umeona. Kwa hiyo ina maana yeye anataka ni kwamba yeye awe juu kumpita labda Platinum Diamond, umeona. Kwa hiyo ina maana vitu ambavyo unafanyaje, ina maana viwezekani, umeona. Kwa sababu yule mwenzake kashaanza na yule kwamba kashamkuta mwenzake katika game, na mwenzake mpaka sasa hivi ina maana yuko juu kuliko yeye, umeona. Kwa hiyo ina maana ni hizo, yani ni figisu tu anazozileta yeye juu ya DiamondPlatnumz.
Kuna jamaa alicomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize anakuambia, Harmonize bwana, nikupe pole sana kwa hili jambo ambalo linaendelea, ni kwamba Baba Levo ndo anatumwa na Wasafi, Baba Levo kwamba anatumwa na DiamondPlatnumz kwenda kumchafua Harmonize. Kweli Baba Levo anatumwa na DiamondPlatnumz kweli?
Hilo mimi bado sijalifahamu wala si kwamba silitilii mkwazo hivi.
Kwa sababu Baba Levo anakuambia bwana, tuna video chafu za Harmonize, tutazitoa muda sio mrefu.
Yani mimi bado pia sijakubaliana nalo hilo hapo. Yani hayo maneno tu yanaendelea kuongelea kwa sababu ujue katika mitandao mtu anaweza akazungumziwa mambo mengi, lakini unaona ni kwamba ukakuta kwamba sio jambo la kweli, lakini unaweza ukakuta mtu anataka tu kukuchafua ni kwa kutumia labda mitandao, umeona, kitu kama hicho. Yeah.
Harmonize amfuate Rayvanny, mambo yaishi.
Ndio hicho yani.
Tembo anamfuata chui kweli? Tunajua Rayvanny anajiita chui.
Yani ndio hicho unachotakiwa kwamba inafika stage unakuta unakuwa mpole, umeona, kwa sababu pamoja na makali yako yote ina maana kwamba unakuja kufika stage unakuta unaingia katika sehemu ya naweza nikasema labda nyumba kama labda yeye anajiita tembo na maana yule chui, unajikuta unaingia katika anga za chui na inabidi uwe mpole.
We tembo awe mpole.
Awe mpole tu.
Sikilize chui.
Sikilize chui anachosema.
Au sio?
Sure.
Bwana mwanangu umeua.
Bwana fresh.
Shukrani sana.
Poa poa.
Lakini mzee umeoa ama bado ndio unatafuta tafuta mzee?
Mimi nimeoa ndugu yangu, na Mungu akijalia kesho tunaingia katika mfungo wa Ramadhani.
Oh. Hongera sana.
Fresh.
Hebu niambie kwanza kitu gani ambacho kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani wasanii wetu wazingatie zaidi? Wazingatie kitu gani?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, umeona, kwa sababu kikubwa zaidi unakuta mavazi, umeona, ni unakuta yani kwamba anakuwa tofauti na hata nyimbo ambazo zinazoimbwa, na maana nyingine zinakuwa zinaimbwa kiuchi uchi, umeona. Kwa hiyo na maana ni kikubwa ni mwezi wa Ramadhani atakuwa jistiri, umeona, kwa sababu Asilimia wengi na maana wale wanakopa wanaangaliwa, afu na maana akishaangaliwa kitu kama hicho jinsi walivyo, na maana kwamba kikubwa ni watakuwa yani hivyo tu, ni kwamba wajirekebishe na hizo skendo skendo za hapa na pale waachane nazo yani.
Na Harmonize hao.
Hao kina Harmonize kina yani tuseme, nikisema hivyo na maana kwamba sio kwa sababu bifu hilo sio kwamba labda ni Harmonize tu peke yake na Rayvanny. Wapo wasanii wengine pia na mabifu yao umeona, lakini kwa kikubwa tu ndio hivyo yani.
Shukrani sana.
Fresh jamani. Anavyojiita tembo, anavyojiita kwamba ni kwamba
Na ana lolote, na ana lolote.
Basi huyu akifa ikiwa hajatubu basi hana maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni motoni tu moja kwa moja.
Au vipi bwana?
Hivyo ndivyo ilivyo na ukweli ni huo.
Ipo siku ataiacha hii dunia na dunia itamzonga na itamuuliza, na ndo hapo atakapojua kwamba yeye ni jeshi au ni tembo.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.